Sheria zote ambazo zimetungwa miaka yote hii.
Huyu ndiye Tundu Antipas Mughwai Lissu, mwanasiasa machachari kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, japo kuwa sicho chama alichoanzia harakati zake za siasa. Alianzia chama cha NCCR Mageuzi mwaka 1995, ikiwa ni miaka 3 tu baada ya Tanzania kuingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Alizaliwa Januari 1968 huko Ikungi mkoani Singida. Misimamo yake na kile alichowahi kukiri mwenyewe katika mahojiano na mwandishi mmoja nchini Tanzania ni kwamba tangu akiwa shuleni alikuwa ni mwenye kujiamini na misimamo, na ambaye akijieleza mwenyewe alisema amekuwa ni mtu wa misimamo tangu udogo wake na hata akiwa shule ya msingi.
Chama kilichopata usajili wa kudumu kina haki ya kufanya mikutano ya hadhara na maandamano mahali popote.
Msomi huyu wa sheria mwaka 2004 ndipo alipojiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Anawania nafasi ya urais, huku upande wa upinzani swala ama ndoto iliyowahi kutokea ya kuwa na muungano na kisha kutoa mgombea mmoja ikiwa kwa sasa imekufa, kwani vyama vingine ndani ya upinzani kila kimoja kinatarajia kutangaza mgombea wake. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanalitaja tukio la miaka ya hivi karibuni la kushambuliwa na watu wasiojulikana kwa Lissu kwamba huenda limemwongezea umaarufu ndani ya chama chake na hivyo wanachama wake kuwa na matumaini naye zaidi. Ni mwanasiasa mwenye hoja ambazo mara kadhaa katika bunge la Tanzania zilizua utata na hata wakati fulani kuzusha majibizano katika mijadala.
Mheshimiwa Waziri, hebu waeleze wabunge hawa kama kwa sheria za Tanzania wimbo wetu wa taifa unatambuliwa kisheria.
Hatua ya kukosekana kwa muungano kwa upande wa upinzani mwaka huu katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu, wapo wanaoona kama nguvu ya upinzani itakuwa imetawanywa zaidi, lakini siku zote wakati huamua. Ni swala la kusubiri na kuona kipyenga kikipulizwa, vyama vyote vikaingia uwanjani, nini kitatokea.
Na Maisa Sambo Mpendamani akiwa kule Tanzania kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema kila mgombea mwage sera zake pasipo kusemana, nasi wananchi tutazichuja sera hizo na kuwapa kura zetu. Jafari Kopo wa Moshi, Tanzania anasema hongera TunduLisu kushinda kura za kugombea urais. Msikilizaji, pia nao unaweza kutuachia maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili.